Naam, haya bena hajatul muridi ila sheikhi, haja ya muridi kuwa na shekhe.
Kabila naamini mwaka huu utafanya vizuri.
Yambaghi lilmuridi, panahitajia kila muridi an yashtaghila bishai alladhi yuhibbuhu, ajishughulishe na kila ambacho anakipenda.
Timu yangu vijana itachukua uwanjani, Kabila na naweza kufuatilia HD.
An yahfadhahu kulla alhifdhi, na kisha akihifadhi kwa namna ya hifadhi yeyote. Wayuizuhu kulla laizi, na akitukuze hicho kitu sawa, kwa namna ya aina yoyote ya utukuzo. Liyazida shauquhu, ili mapenzi yake yapate kuzidi, ilaihi, kwenye hicho kitu. Wayaduma hubuhu, na penzi la hicho kitu liwe ni lenye kudumu penzi hilo. Walmuradu bishai'i, amakusudi ya hichi kitu huna hapa ambacho kinakusudiwa ni dhikrullah taala, ni utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, fahamu sio, anna anwaa dhikr, aina mbalimbali ya dhikri, kathira, ni nyingi sana, la tuhsa, wala haziwezi kudhibitika. Minha, miongoni mwa anwau dhikri ni tafakuru fi llahi wa ni'amihi wa makhluqatihi, ni tafakari kwa Allah, kwa neema zake na viumbe vyake. Wa qira'atul Qur'ani, na kusoma Qur'ani ni anwa'u dhikri. Asma Allah, na kwa kuyataja majina ya Allah sawa yote. Wassalawatu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, wassalawatu ala nabii, na kumsalia bwana mtume, wal istighfar sawa. Lakini ntaba, anatuambia shekhe, mzinduka kwanza. Ya akhi almurid, ewe ndugu yangu muridi, inna likulli shay'in amada, kila kitu kina tegezi lake, nguzo yake. Wa amadu dhikri ay tariqa, na tegezi la dhikri ni tariqa. Lazima unapokuwa katika kuitaja dhikri utegeze, kwa maana uisimamishe katika nguzo yake. Ila Allah ni tariqa, ni njia ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, ni asheikhul murshidu, yeye ndo anayetakiwa hapo akuongoze katika dhikri. Liannahu huwa alladhi yuallimaka, kwa sababu ndiyo ambaye atakayekufunza wewe, wayurabbika, na atakayekulea wewe, wayusallika, na ndiye atakayekupitisha wewe, ila nail marami, mpaka kupata katika marami, kwa maana ya maksudi. Almurad maksudi, nailil marami, kuyapata yale maksudi. Idh la yumkinu usulu raya, kwani ni hakika hawezi kufika raia yeyote ila almalaki, kwenda sawa kwa mfalme,
Sasa leo
bighairi alhajib, pasi na bodyguard. Fahasha lilmurid, basi haiwezekani sawa
mengi kuhusiana na suala zima la ujauzito wakati
sawa. Fahasha lilmurid, basi haiwezekani kwa muridi ayalqa Allaha malika almulki, akutane na mfalme wa wafalme wote sawa, walmuluki sawa, malika almulki walmuluki, mfalme wa wafalme na ufalme, bila murshidi, pasi na
Hao watoto wao wana
mwenye kumwongoza, kwa maana bila ya shekhe. Fafahamu, fahamu hivyo, anna shekha khairu muayin, shekhe ni mbora wa kukusaidia laka kwako wewe, in khalaftahu, kama utamkhalifu shekhe, wasara ghadbanan alaika, akawa ni mwenye kukuchukia baada ya kumkhalifu, fanta asin halik, wewe ni mwenye kuasi na umeangamia. Watijaratuka khasira, na biashara baina yako na yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala ina hasara kubwa sana.
ndio aweze kubeba ujauzito mwingine. Kwa hiyo unapobeba ujauzito ina maana inakuwa ni baada ya
Walakin i'tamid alayhi, lakini mwegemeze shekhe, kwa maana egemea kwake kwenye kila kitu, mtegemee yeye kwenye kila kitu. Alaihi wasallim nafsaka, na kisha salimisha nafsi yako ilaihi, kwa shekhe. Wakun fi khidmatihi mukhlisal qalbi, na uwe katika khidma yake umeutakasa moyo kweli kweli. Mithla alwaladi liwalidayhi, mfano wa mtoto kwa mzazi.
Takun dhakiran faizan, utakuwa ni mtu mwenye kumtaja Allah na ni mtu aliyekuwa amefaulu kabisa. Wa ila kama hukufanya hivyo, fakalamu sheikhi wa irshaduhu, maneno ya shekhe anayokuelekeza sawa na uelekezi wake sawa, wa muawanatuhu, na msaada dhidi yako, alaika la tatruku laka atharan, hapawezi kuacha athari ya aina yoyote. Wala tanfauka katun, na wala hawezi kunufaika chochote shekhe. Idha kana fi qalbika suu dhanni, wakati ule ndani ya moyo wako kuna dhana iliyo mbaya, au ghadhabun alayhi, au una hasira juu yake shekhe. Fala takun ghadhmanan, wala usiwe ni mtu mwenye hasira kwa shekhe. Wala tudhiharanna ghadhbaka indahu, wala usidhihirishe hasira yako mbele yake. Likai yaarifa, ili shekhe asijefahamu annaka ghadhbanun alayhi au lighairihi, kwamba yeye ana hasira juu yako au kwa mwingine. Watadarraa ilayhi bilkhushui, nyenyekeza kwa shekhe kuwa na khushui. Wala tatakallam indahu bisauti, wala usiongee mbele ya shekhe kwa kutoa makelele na masauti ali ya juu sana. Qala azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anasema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, nyie maswahaba mmekatazwa kunyanyua sauti zenu juu ya sauti ya Bwana Mtume. Mkiwa mnaongea ongeeni taratibu. Hadhihi alaya alkarimatu, aya hii tukufu, khusisatun linnabi, imehusishwa kwa Bwana Mtume. Watashtamilu aidha, ila inaeneka maana ala alulamai min ba'dihim, juu ya wanawachuoni waliokuja baada ya Bwana Mtume. Faqad qala alayhi salatu wassalamu alulamau warathatul anbiya, alulama warathatul anbiya. Bwana Mtume anasema wanawachuoni ndio warithi wa mitume. Wahdhari al-amala bighairi sheikhi, tahadhari kufanya mambo pasi na uelekezi wa shekhe. Lianna shaitana yakunu sheikhaka, kwani sheitani ndiye anayekuwa shekhe wako. Alladhi yajurruka ila dhalah, sheitani ambaye anakukokota wewe twende huku twende huku kwenye upotevu.
Na mambo yote ya
Walidhalika ihfadh ya murida suluka, na pia vile vile muridi hifadhi njia ya kuipita. Ma aqulu laka, yale ninayokuambia. Inna minasharaiti alaliya lilmuridi ithnain, miongoni mwa sharti zilizo za juu sana kwa muridi ni mambo mawili. Jambo la kwanza, hubu dhikri, yani tariqatu lilusuli ila Allah, kupenda dhikri ambayo ndiyo njia inayokupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema ahlu dhikri kwa maana ahlu tariqa, kuipenda dhikri sawa, ndiyo njia ya kukufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, hubu sheikhin biqalbin salihin, kumpenda shekhe katika moyo uliokuwa salama, kama sabaka, kama alivyotanguliza shekhe kusema. Waqad qaddamtu dhikra huna ihtiraman wa tashrifan likaunihi sababan lilmuridi, nimeitanguliza dhikri na tarika kwa sababu ni kuiheshimu tu na utukuzu kwa kuwa kwake ndiyo sababu ya muridi fi talabi sheikhi, katika namna ya kumtafuta shekhe. Bali shekhu afdalu min adhikri, bali shekhe ni bora zaidi kulikoni hata hiyo dhikri. Idh la yujadu dhikru illa bi, kwani tambua hiyo dhikri haitopatikana pasi na shekhe. Wa bikaunihi ay shekhe wasita, na kuwa shekhe kwa yeye ndo mtu ambaye mwenye kukuokoa wewe fil usuli ila Allah, kukufika katika Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumfika Allah subhanahu wasita ndio msaidizi fil usuli wa kukufikisha wewe ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa kullama yatafakkaruhu almuridu, na kila wakati ambao muridi anatafakari, wayakunu mutafakkiran bisuratihi, na awe ni mwenye kutafakari bisuratihi, kwa namna yake jinsi alivyo, wa yukadimuhu, na kisha mtangulize shekhe fi kulli almunasabati, sawa, kwenye kila ibada mbalimbali, tazdadu alfuyudhatu, atazidi kupata matunuku mazuri mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam, fahamu ndugu yangu, anna sheikha aina, sawa, kwamba shekhe ndio macho yako.
Waruhuka, na ndiyo roho yako. Idh huwa alladhi yuallimuka saira ma aujaba Allahu alaik, kwani shekhe ndiyo yule ambaye anayekufundisha wewe mambo mengi ambayo Allah ameyawajibisha kwako. Min alwajibati wa sunna, katika miongoni mwa vile vilivyo na uwajibu na sunna. Wayurshiduka litakmili saadatika, na ndio shekhe anayekuongoza wewe ukamilishe yale mazuri yako, mafanikio yako mazuri, aduniawia, haya hapa hapa kidunia, wala ukhurawia, na yale ya ukhurawa, kwa maana ya akhira. Min akhlaqi hasana, katika tabia zilizo nzuri, watariki min kulli sifati madhmuma, na kuacha kila sifa ambayo ndani yake si nzuri, mbaya. Kayusallikaka ila maulaka, na ndiyo shekhe ambaye yeye imekuwa ni sababu akupeleke wewe, akupitishe kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola al-Aliyul A'la, aliyotukuka wa juu wa mambo. Fahadha huwa fawzul faiz, huku ndiko kunakoitwa kufaulu kwa mtu aliyefaulu sana. Wa muradan kullu talibin wasaliki, na ndio makusudi hasa ya kila mwenye kutafuta njia iliyo salama na mwenye kuipita njia ambayo salama yake inakuwa ni wadhiha, iko wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.